Mabadiliko ya kocha Benchika ndani ya uwanja ni kwa sababu kikosi anakipanga yeye mwenyewe. Mara kwanza alisema kwamba kikosi sitataka nipangiwe, nitakipanga mimi mwenyewe, kama ilivyokuwa huko nyuma tunasikia kwamba Simba ilikuwa inampangia kocha yote ambaye anakuja kikosi.
Hapana, Simba hajawahi kupangia mwalimu kikosi. Ni maneno tu ya uzushi ambao watu wanaamua kuzusha. Simba huwa haina taratibu hiyo ya kumpangia kikosi mwalimu. Miaka hiyo ya 90 80 ndio ilikuwepo hiyo. Miaka mingi sana, miaka 20 30 iliyopita. Lakini sasa hivi kuna modern football, kuna system mpya ya uendeshaji wa mpira wa miguu wa kisasa. Simba hajawahi kumpangia mwalimu kikosi, isipokuwa ni maneno tu ya watu ambao wanakuwa wanazusha propaganda na kukosa cha kuongea. Mwalimu kila anakuja Simba huwa anapewa utaratibu, anapewa kikosi yeye, ila viongozi wa Simba wanayo room, nafasi ya kushauri kama mbona mambo hayaendi sawa, mbona fulani hapangwi, wana nafasi ya kuuliza kwa sababu ndio waajiri wa huyo kocha, unaelewa. Kwa hiyo ni haki yao kuuliza, ni haki yao kuhoji, lakini hawampangii mwalimu kikosi. Kikosi cha mwalimu huwa kinapangwa yeye kutokana na mtu ambaye muandaa kwenye uwanja. Juzi Chama ameanzia nje, ameanza Willy Essomba Onana kwa sababu mwalimu aliona kwamba Onana he the best zaidi ya Chama, kwa aanze Chama, aanze Onana, Chama asubiri bench, unanielewa? Yes.
Kuna tetesi tulikuwa tunazisikia kwamba dirisha dogo kuna baadhi ya wachezaji ambao watakuja ndani ya Simba Sports Club kama Adebayo, Manzoki na wachezaji wengine ambao wazuri zaidi ambao watakuja hapa. Wewe unaungana na watu ambao wanasema kwamba hawa wachezaji waje na baadhi ya wachezaji wa Simba watoke?
Yes, Simba inahitaji mabadiliko. Kocha Simba kilivyo sasa hivi kinahitaji mabadiliko mengi. Kuna maeneo kama manne: eneo la ushambuliaji, eneo la winga, kiungo mkabaji maana yake defensive midfielder, pesi ya kushoto na kulia maana yake fullback na namba 2 na namba 3. Pia inahitaji watu ambao watakuja kumsaidia Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Tukipata central back mwingine mzuri, well and good. Kwa hiyo mabadiliko yapo yatafanyika na Simba dirisha dogo itafaa usajili wa wachezaji watano na dirisha kubwa inayofuata usajili wa wachezaji watano, kubwa jumba wachezaji 10. Kwa hiyo tutarajia wachezaji kadhaa kuachwa, wataachwa tu wengi. Yes.
Hawa wachezaji watano wa dirisha dogo hauna hata ambao
Kuna matakwa mawili, kuna matakwa ya kiongozi na matakwa ya kocha. Kocha yeye, kuna mchezaji alikuwa anamtaka Abdurrahman Muziane, ni mchezaji kutoka CR Belouizdad, ni kocha ambaye ni mchezaji ambaye yuko kwenye mipango ya mwalimu Benchika. Lakini kuna mchezaji anaitwa Mamadou Samike pia yuko CR Belouizdad, amevutiwa sana kiwango na kocha. Ladack Chasambi sasa shamalizana na Simba miaka miwili, anakuja pale kucheza kuongeza nguvu, unaelewa, kutoka Mtibwa yule kijana unamjua, mchezaji bora wa msimu uliopita wa ligi ya vijana. Lakini pia kuna mchezaji kama Saido anaondoka dirisha dogo, anarudi Geita.
Hadi Chama
Yes, Chama anaondoka dirisha kubwa, sio dirisha hili, anaondoka dirisha kubwa.
kubwa.
Yes, kwa hiyo kuna wachezaji wengi wataachwa, kina Nasoro Kapama, kina Gibson Mwanuke, wata Mohamed Musa, wote wataondoka kwa ajili ya kuisafisha Simba na kuja wachezaji ambao ni new young generation quality player ambao wataivusha Simba kutoka kwenye eneo ambao walipo kwenda kwenye eneo lingine. Kwa hiyo usajili upo unaendelea na mazungumzo yanaendelea kufanyika na scouting zinaendelea kufanyika kwa ajili ya kunasa signing ambazo ni bora zitakuja kuboresha kikosi chetu cha Simba na hatimaye tuweze kufika kwenye nchi ya ahadi ambayo kila mmoja anataka kufika. Lengo ni kufika, ni kuchukua ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kufika nusu finali ya CAF Champions League msimu huu.
Sasa mkifanya dirisha dogo usajili kwa wachezaji kama watano umesema, hiyo haitoathiri kikosi kutokana na wachezaji ingizo kwa maingizo mengi zaidi. Watano sio wachache.
Haiwezi kuasili chochote. Simba na wachezaji 30 mpaka dakika hii. Wanaotumika ni wangapi? Siku 11 mpaka 15. Yes, kwa hiyo kifaa wachezaji watano maana yake tunajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Na usajili huwa ni mapema. Usajili ni gambling. Bora usajili wa mapema tuendelee kuwaona kwamba okay watatufaa au hawatufai, unanielewa? Yes. Alafu usajili ukusubiri mpaka dirisha lifike kabisa la kubwa lile ndio usajili, unakuwa kuna shida kidogo kupata sign fee kwa sababu kupata signing zao kwa sababu wengi wanagombaniwa na vilabu vikubwa duniani. Inakuwa rahisi, inakuwa ni ngumu kucompete na vilabu vingine. Lakini unapomsajili mapema, usajili mapema.